Naona unatabasamu, kwa hivyo nasema tu asante pia, asante.
Karibu sana ndugu Philip Kisia.
Kanisa takatifu, familia ya Speaker Kenneth Marende Emeritus, viongozi kutoka Western ukiwa na kipaumbele gavana na pia sasa waziri wetu Oparanya, Your Excellency the former Vice President, my brother Eugene Kioni, baba yao, viongozi wetu wa hapa Western, namuona ndugu yangu Hamisi Kalib, Pawaso mwenyewe, senata wetu wa Vihiga. Hamjambo, hamjambo, Mirembe, Mirembe. Pengine mnafikiri sijui Kiluya, sio? Mimi ni Mluya kutoka hapa Vihiga. Mimi nimekuja hapa na rambirambi za familia yangu, watoto wangu, bibi yangu na pia ndugu yangu Cyrus Jirongo ambaye alikuwa na shughuli kule Nairobi, lakini ametuma risala zake za rambirambi. Pia niko na risala za rambirambi za ndugu wangu Sultan Rogers kutoka Hamisi, ametuma risala zake za rambirambi. Kamati yangu, tafadhali msimame mahali ambapo mko. Kamati, hata Osotsi senator alikuwa kwa kamati yangu. Pawaso mwenyewe alikuwa kwa kamati yangu. Wapi wakili? Sultan alikuwa na wale wote na Bwana Ken Nyaundi ambaye ni rafiki karibu sana na Spika Marende. Ninawapatia shukurani kwa ile kazi kubwa ambayo mliofanya. Nitasema mambo matatu na sio yale matatu mnajua. Mimi nitasema mambo matatu. Jambo la kwanza ni nimeunga mkono mambo yote ambayo watu wamesema kuhusu mzee. Mzee alikuwa mtu mwadilifu. Mzee alikuwa mtu ana uongozi bora. Mzee alipenda utawala bora. Mzee alikataa kabisa ufisadi. Na ndio kwa sababu Kenneth Marende tunamheshimu kama spika ambaye alifanya kazi haijaonekana dunia hii. Tunamuita Speaker Emeritus kutoka hapa Luanda. Hakuna spika amekuwa kama huyu, na ni kwa sababu huyu mzee. Wale wengine wote wamejaribu, wako na kasoro kubwa, kwa sababu hawakukuwa na mwelekeo kutoka baba zao. Sawa sawa. Kwa hivyo tumshukuru huyu mzee kutupatia mtu kama Spika Marende. Jambo la pili, kanisa imeongea vizuri sana, sio? Hello? Kanisa imesema vipi? Kanisa imesema Zakayo apande ama ashuke? Halo? Kanisa imesema Zakayo apande ama ashuke? Ninyi mmesema, sio? Na mmesikia vizuri, sio? Jambo la pili, nimezungumza na ndugu zangu hapa. Halo? Nimezungumza na ndugu yangu Pawaso, nimezungumza na ndugu yangu Amisi, nimezungumza na seneta wangu hapa wa Hamisi, seneta super senator wa hapa. Na mimi ninafurahi sana nikiwa Nairobi. Mimi ndio kiboko yao hapa Nairobi, lakini hawa wako na alama ya A kwa mtihani. Na nimezungumza na hao na tumekubaliana kwamba hiyo finance bill ya 2024 wataangusha. Waangushe ama wasiangushe? Halo, waangushe ama wasiangushe? Mmesikia? Na wasipoangusha tutaanguka na hao, sio? Lakini kwa wakati huu tumekubaliana kwamba hiyo finance bill kama itakuja kuongeza ushuru, waanguke na wapinge kabisa 100% na tutawarudisha 2027. La mwisho, mambo ya tax, ushuru. Hawa watu wameumia. Jameni, ndugu yangu Oparanya, wewe umeingia serikali na tumefurahi na Mungu amekubariki umeingia serikali. Kama kutengeneza serikali, Wewe mmeingia huko na ndugu zako kutoka ODM, muambie rais arudishe ushuru chini. Arudishe chini ama apeleke juu? Arudishe chini ama apeleke juu ushuru? Ushuru chini. Baba Eliud, ukifika huko mbinguni uambie baba yetu mkuu kwamba raia hapa wanaumia, Wakenya wanaumia kwa sababu ya ushuru, na Zakayo tafadhali mshukishe. Mungu awabariki, asanteni sana.
Siaila nomba akupirwa makhono mba. Very good. Msiani wefwe khurula bikaya.
Haya, kwa hivyo tunamkaribisha ndugu yetu Deputy Governor wa Kakamega.